Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ebana, swala lililochukua nafasi kubwa katika mitandao ya kijamii hivi leo ni swala la Morrison ambalo limewashusha sana mashabiki wa klabu ya Yanga mara baada ya Morrison kusajiliwa na klabu ya Simba, ambapo aliweza kusaini mkataba na klabu hiyo. Na pia vile vile tukirudi katika klabu ya Yanga, tunaona kwamba waliweza kutu update kwamba Morrison bado yuko na mkataba na klabu hiyo, kwani alisaini mikataba ya miaka miwili ambao unaisha 2022 na wakaahidi kwenda kushtaki katika TFF. Lakini sasa mashabiki wa pande zote mbili wameweza kucomplain sana, swala ambalo limeweza kuzua mtafaruku mkubwa, huku mashabiki wa Yanga wakiwa wanalaumu viongozi na baadhi ya matendo ya viongozi, huku mashabiki wa Simba wakiwa wanaendelea kushangilia swala hilo, huku wengine wakilichukulia katika hasi na wengine wakilichukulia katika chana. Lakini la kushangaza zaidi ni kwamba mara baada ya Simba kuposti katika Instagram page yao picha ambazo zikimuonesha Morrison akiwa anasaini mkataba na klabu hiyo, masaa machache tu na klabu ya Yanga ikaweza kuposti kupitia ukurasa wao wa Instagram ambao waliweza kuandika barua ikiashiria kwenda kushtaki klabu hiyo ya Simba kama itakuwa ni kweli kwa kufuatia swala hilo la kumsajili kiungo Bernard Morrison. Na hapa nakusomea barua hiyo inasomeka kwamba taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Yanga umeona kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii na kuibua taharuki kwa mashabiki wa soka hapa nchini. Uongozi unafuatilia kwa karibu na umakini mkubwa suala hilo, na ikithibitika hatua kali za mfano zitachukuliwa kwa pande zote zinazohusika. Aidha, uongozi unawataka wanachama na wapenzi wa Yanga kuwa watulivu, kwani mchezaji Bernard Morrison ana mkataba na klabu yetu hadi 2022. Na shauri baina yake na klabu bado liko mikononi mwa Shirikisho la Soka Tanzania TFF, na Jumatatu linaendelea kusikilizwa. Daima mbele nyuma mwiko, imetolewa idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club tarehe 8 mwezi wa 8 2020. Na hiyo ndo barua aliyoandika timu ya Yanga siku ya jana mara baada ya kuona Morrison kasaini mkataba na Simba, swala ambalo iliweza kuzua hali ya sintofahamu kwa mashabiki wa pande zote mbili kuona kwamba inawezekanaje timu ya Simba imeweza kumsajili Morrison hali ya kuwa bado ana mkataba na klabu hiyo, na huku mashabiki wa Yanga pia vile vile wakiwa wamepata taharuki kubwa kuona Morrison amekwisha kusaini mkataba na klabu ya Simba, huku bado katika timu hiyo ya kwao bado anaendelea kuwa na mkataba. Je, una lipi la kutuambia wewe kama shabiki? Hakikisha unatuandikia comment hapo chini na mimi nitazipitia. Ulikuwa na mimi Abdulaziz na hii ilikuwa ni Mike Abdulaziz Vlogs. Kubaki na sisi, hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama kengele. Hivyo tu utakuwa kwanza kupata matukio mbalimbali yatakapojiri. Nikuone katika video nyingine. Asante.